Mfululizo wa masomo yetu. Leo naweka tu introductions. Umepata?
Ndio.
Ehe, 21 nisomee.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu,
Sikiza vizuri. Mna hila nyingi moyoni mwa nani? Mwa mtu. Sasa neno hila, Biblia ya Kiswahili inatumia neno hila. Hila kwa walimu nikiuliza, mtaniambia ni kama mbinu mbinu hivi ambazo ni ovu ovu, si ndio? Si ndio maana ya hila eh? Mbinu mbinu ambazo ni ovu ovu hivi. Si ndio ndugu nabii? Mwalimu. Kwa hiyo hila ni mbinu mbinu ambazo ni ovu ovu. Sikiza vizuri ehe. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, then
lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
lakini shauri la Bwana ndio litakayosimama. Sasa tukisoma, asante, tukisoma kwenye tafsiri nzuri, maana yake ni hii. Kuna mipango mingi kwenye moyo wa mwanadamu, kuna malengo mengi kwenye moyo wa mwanadamu, kuna mikakati mingi ya maisha kwenye maisha ya nani? Ya mwanadamu au kwenye ufahamu wa mwanadamu. Lakini hiyo mikakati yote haitafanikiwa. Kitakachofanikiwa tu ni mpango wa nani? Wa Mungu kwenye maisha yake. Kwa mipango ulionayo ukiona haifanikiwi ni kwa sababu sio mpango wa Mungu. Hiyo biashara unaifanya muda wote na huoni matokeo mazuri, usihangaike nayo. Muulize Mungu kwanza. Mwanzoni ulianza bila kumuuliza Mungu. Sasa hivi unavyoanza, anza na Mungu kwanza. Muulize Baba, kabla sijaingiza fedha yangu hapa, wewe Mungu unasemaje juu ya hii biashara unataka kuifanya? Je, niingize fedha yangu au nisiingize? Ukiona hausikii vizuri sauti ya Mungu, ndio maana yupo Nabii Joshua hapa. Amen. Sio dhambi kuja kumwambia Baba Nabii, nataka nifanye biashara hii, lakini nimeona kabla sijafanya nikuone wewe, uniambie Mungu anasema nini. Hautakwama. Umekwama mwanzoni kwa sababu ulifanya kwa akili zako. Lakini Biblia inasema hivi, mipango mingi moyoni mwa mwanadamu haiwezi kufanikiwa, ni mpango tu wa Mungu ndio utakaofanyaje? Utakaofanikiwa. Kwa hiyo unaweza kupata majibu. Kwa nini mara nyingi umekwama? Ni kwa sababu haikuwa mpango wa nani? Wa Mungu. Na ulikosa nini? Maarifa. Maarifa ni nini? Ufahamu, elimu, akili juu ya jambo fulani. Si ndio? Si ndio? Hata sisi tunapomtumikia Mungu, hatumtumikii Mungu kizembe. Lazima tusome, tupate ufahamu. Nikizungumza hivi, ukiniambia unazungumza kutokea wapi? Nakwambia Biblia imeniambia. Wewe mtu akikuuliza unafanya biashara kwa elimu ipi? Huna. Kabla hujaanza kufanya biashara, jambo la kwanza la kufanya, nakupa elimu hizi. Jambo la kwanza la kufanya, fanya kwanza utafiti juu ya hiyo biashara unataka kuianzisha. Je, hii biashara unataka kufanya, watumiaji wa hapa ni wengi kiasi gani? Wanatoka wapi? Je, wataipenda? Wanataka biashara gani? Huwezi kupeleka biashara ya mchicha kwa watu ambao wanalima mchicha. Hawezi kununua, wanao nyumbani. Si ndio? Huwezi kupeleka mpunga kwa watu ambao tayari wana mpunga majumbani. Unapeleka kile ambacho hawana. Kwa hiyo usipofanya tafiti, utapeleka bidhaa ambayo tayari ipo au mko wengi. Unashindwa kuuza vizuri, utasema baba, mbona haunipendi? Kumbe swala sio baba, swala umekosa maarifa, umekosa ufahamu juu ya hiyo biashara. Mtu mzuri ni yupi? Ni yule ambaye anakaa anafanya tafiti zake kwamba nimeona nifanye biashara hii, lakini kabla sijafanya, hebu acha ngoja nichunguze kwanza. Wapo wanaifanya biashara? Ndio. Ndugu yangu anafanya biashara, umefanya kwa muda gani? Muda fulani. Faida zake zipoje? Ziko hivi na hivi na hivi. Walaji wanapatikana wapi? Hapa na hapa na hapa. Changamoto ni zipi? Ni hizi. Kwa hiyo ukianza huwezi kukwama kwa sababu una taarifa za kutosha juu ya hilo jambo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka nikufungue macho leo, uanze kuona fursa ambazo ulikuwa huzioni kabla. Kumbuka nimekuambia sijaja na upako mpya, nitumia mafuta ya hapa hapa kwenye madhabahu. Kwa chochote kinachofanyika sio kipya. Usije ukasema nabii aliyetoka Morogoro amefanya. Mungu wa madhabahu hii amefanya kupitia Nabii Dennis.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama mimi mgeni nimefika tu hapa nikamwona Mungu, wewe uko hapa umuone Mungu, shida ni nani? Si ni wewe? Kwa sababu Mungu hapa yupo, yupo Mungu hapa. Hapa Mungu yupo. Yaani wewe kuto kuona haimaanishi kwamba Mungu hayupo. Ni wewe tuna upofu wako, lakini yupo.
Amen.
Siku ukifunguliwa macho ukiona, unasema my God, my God, my God. Nilichelewa wapi? Amen. Alafu mimi nikwambie kitu kizuri. Kuwa mlokole, eh? Kuwa mlokole, alafu kichwani hauna akili, unamwaibisha nani? Kabla ya Mungu kwanza, unamwaibisha nani? Baba yako wa kiroho. Amen.
Amen.
Kuwa mlokole, tena mtoto wa nabii, alafu kichwani hamna kitu. Wa kwanza unayempa aibu ni nani? Mtu anakuuliza, unasali kwa nabii nani? Nabii Joshua. Kwa hiyo Hiki kichwa box ndio kinasoma kwa Nabii Joshua. Ndiyo, kwa Nabii Joshua ndiyo. Unampa aibu nani? Baba, alafu mwingine unampa aibu nani? Wewe jitazame. Hivi mimi baba yangu anajivunia mimi au anatamani hata nisiwe mwanae? Jiulize mwenyewe tu. Kuna watu tunatamani hata akiita baba, baba unamwambia we tafuta baba, mimi sio mimi, mimi si baba yako. Kwa sababu unafundisha maarifa yakai. Unawekeza elimu haikai. Yupo yupo tu. Tuimbe, ataimba, ataimba. Haya jamani, Jumatano tunaanza kuingia kwenye maombi ya kufunga. Haji. Wewe na baba nabii umekaa unafunga unamwombea. Yeye ndio kwanza naagiza chapati na supu huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Kwa ni maarifa ndio yanafanya watu wanaangamia, ukosefu wa maarifa. Maarifa yanapatikana kwa nani? Kwa Mungu. Je, utamwona Mungu live aje hapa kufundishe? Tunamwonea wapi Mungu? Kanisani. Kupitia nani? Baba nabii, mtumishi wake. Na sehemu yoyote ambayo unaiheshimu ndio inayoamua hatima yako wewe. Amen. Sehemu yoyote unayoheshimu ndio inayoamua nini? Hatima yako wewe. Yaani kwenye madhabahu baba nabii ndiye anayeamua nani atoke kwenye maisha kwanza kabla ya mwingine. Kama nabii anakupa andiko, Mungu, wana wa Israeli walimlilia Musa, wakasema tunataka na sisi tumuone Mungu, tuongee na Mungu, si ndio? Musa akapeleka hoja kwa nani? Kwa Mungu. Wana wa Israeli wanataka kuona watu wako. Mungu akamwambia hakuna shida, waambie wajitakase siku ngapi? 3, waoge. Fikiria mpaka kuoga. Mungu anampa maelekezo nani? Musa. Sasa hivi useme tunamtaka Mungu, alafu nabii anamweleza Mungu, watoto wa Pentecost Miracle Church wanataka kumuona nani? Kukuona wewe baba. Alafu Mungu anamwambia Nabii Joshua, sawa, waambie wakaoge, wajitakase kwa siku ngapi? Alafu waende sehemu fulani, nitakuja hapo. Jiulize, usiposikiliza maelekezo ya aliyepewa utamuona Mungu? Kwa hiyo anayeamua nani atoke kwenye maisha kabla mwingine ni nani? Na anaamuaje? Kwa nini akuchague wewe na si mwingine? Heshima unayompa kama mtumishi wa Mungu, hiyo ndio inayoamua, wala sio yeye. Yeye anaweza akakupenda, ila kama hauheshimu madhabahu, hata afanyeje, hutoki. Madhabahu anayoitumikia ukiheshimu, utaona mambo yanavyoenda namna hii. Na kinachotoa majibu ni madhabahu. Unaweza ukaja hapa hayupo nabii, lakini madhabahu si ipo, na unaiheshimu na unampenda baba nabii na haumsemi vibaya, hausambaza habari mbaya juu ya madhabahu.
Amen. Amen. Amen.
Ukapiga magoti ukasema, baba, angalia jambo langu hili.
Amen.
Hata kama nabii hayupo, mafuta yanatoka kwake kule, yanakuja mpaka kwako.
Amen.
Wewe unaleta shuhuda kanisani, baba, nilikuja hapa kanisani nikaomba, Mungu akanitendea. Wakati wewe unakuja hapa kuomba, Mungu anajua alichukua kiwango cha mafuta kwa nabii akakileta kwako moja kwa moja, kaingia, ukapata ushuhuda.
Amen. Amen.
Sasa wewe kaa tu hapa kizembe, watu wanasema tu, hey, hapo kwa nabii nakwambia wanakuja wanajezana tu hapo wamama. Yaani ya wababa watu wako wachache. Na wewe kama mtoto wa nabii unasema ni kweli. Yaani hata sisi tunawaona ni wamama tu kwa kweli. Alafu nakuja hapa, baba, niinue kiwango kingine. Madhabahu unayoingia ikuinue. Inawezekana? Madhabahu ambayo hauisemi vizuri itakuinua. Inawezekana? Madhabahu unayoheshimu ndio inayoamua nini? Hatima yako. Amen. Amen.
Amen.
Musa akarudi akawaambia wana wa Israeli, mnataka kumwona Mungu? Mungu amenielekeza, mtaoga siku 3, mtajitakasa siku 3, mtakuwa hivi na hivi na hivi. Na akawaambia waonyeshe mpaka sehemu watakaoifika na wasivuke pale. Kwa hiyo anayeamua ufanikiwe kwa ukubwa gani ni nani? Wewe sema Mungu tu hapa. Sio utamuona lini huyo Mungu? Ni Mungu. Wewe umemuona Mungu lini kwenye macho yako? Tunamuona kanisani hapa. Kupitia nani? Mungu mwenyewe amesema hivi, wengine wote nitaongea na ninyi kwa ndoto na kwa njozi, ila kwa Musa, ila kwa Joshua mtumishi wangu. Ha. Ungejua ungepiga makofi, umekaa kizembe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, labda. Haleluya!
Amen.
Nilikuwa nawachora nione mkoje. Umeelewa vizuri. Okay, Yesu anasema hivi, Mungu anasema hivi, kwa wengine wote Nitaongea na ninyi kwa mafumbo, tena kwenye ndoto. Ila kwa Joshua, kwa Musa, kwenye Joshua, kwenye Musa toa, weka Joshua. Ila kwa Joshua mtumishi wangu, hey, nitaongea naye ana kwa ana.
Amen.
Akisema Joshua akisema mwaka huu tutatangaza ndoa 10, zimetoka ndoa 10, futa kusahau hilo.
Kabisa kabisa.
Akisema mwaka huu ni ndoa 10, wewe sema ngoja tuone, utashangaa ya kwanza, ya pili, ya tatu. Wakati unasema labda ni ndoa hizi hizi, unashangaa zinaongezeka. Kwa nini? Amezungumza na yeye ana kwa ana. Kwa hiyo wakati Mungu anamuita ulikuwepo?
Nakuwepo.
Unajua kilichotokea kwake? Unafahamu historia yake? Kwa nini usimsikilize? Si na Biblia anachokufundisha na kisoma. Si ukisikilize tu hicho ufanye. Kinachoangamiza watu wengi, unajua ni nini? Ukosefu wa maarifa. Laiti mtu mmoja angesema hivi, mimi nitang'ang'ana na baba nabii kuhakikisha hii huduma inakuwa kwa viwango vya kasi. Nitatumia muda wangu wa ziada kwenda kuhubiri mtaani, kwenda kuwaambia watu habari njema za Yesu, waje wakutane na Mungu wa madhabahu hii.
Amen.
Tuone kama Mungu atanyamazia shida yangu.
Amina.
Mungu sio dhalimu wewe.
Kabisa.
Nilisema mtu akiwa anampiga kofi, si nisema eh? Bahati yako. Haleluya. Mungu sio dhalimu. Hivi Mungu muendee mwambie Baba, mimi nahakikisha nakuletea watu kanisani, alafu wewe niletee wateja kwenye biashara yangu. Mungu atachokufanya?
Lazima afanye.
Weka dili na Mungu, weka dili na Mungu. Weka nini? Weka dili na Mungu, usikie kizembe. Mwambie Baba, mimi nitaleta watu kanisani wa kuabudu wewe, na wewe kazi yako ni hii, leta wateja kwenye biashara yangu. Mimi na shida ya mtoto, nachokifanya mimi nakuletea watoto wa kiroho kanisani, mimi nipe mtoto wa kimwili. Simple. Tunamwomba Mungu akili, hatuendi kizembe kizembe. Watu wangu wanaangamia, sio kwa sababu mchawi anawaroga, hapana. Kwa hiyo wewe unasema nimerogwa, umechanganyikiwa. Umerogwa kwa sababu umekosa maarifa. Ukikuwa na maarifa juu ya Mungu, uchawi ungekuja ukadunda. Ila umekosa maarifa, uchawi unakuja unakukokota. Na dawa ni nini? Lazima uje kwetu. Lazima.
Lazima.
Lazima. Mimi ndo naamua upone lini. Mimi kanisani kwangu mimi naamua upone lini. Naweza mkaja 10 nikasema nyie 8 subirini, nyie wawili njooni.
Amen. Amen.
Si ndio? Si ndio? Si ndio?
Amen.
Lazima uelewe protocol za kimungu. Mungu hana kiherehere.
Amina.
Mungu hana nini? Eti watu mmoja kanisani pa Mungu haja awaponye wote.
Kiherehere.
Mungu ameshampa maelekezo mtumishi wake. Anamwambia Joshua, unasemaje hapa?
Amen.
Wamekuja vichaa hawa. Wapone leo hao. Mungu, Joshua anamwambia, Baba, naomba kwanza uache kanisani kidogo ili wakuabudu wewe kidogo kabla hujawaponya. Mungu anasikiliza.
Amen.
Joshua akisema, nataka waombee leo. Mungu anamwambia Joshua, mwanangu sikiliza, unahitaji bati. Kwa hiyo kabla hujawaponya wakupe bati 100 kwanza. Wakikupa bati 100 ndio waombee wapone. Sasa nabii akija akisema Mungu amesema na mimi ili niondoe tatizo lako, changia kazi ya Mungu bati 10. Kanisa hili ni la pesa pesa. Kwani hospitali wanatoa nini? Wanatoa mawe? Wanatoa nini? Sikiliza nikwambie, kuna watu wanaenda kuabudu kwenye mahospitalini chini ya mchungaji wao aitwaye daktari. Wanaenda pale wanatoa sadaka nyingi kuliko kwa Mungu wao. Jiulize, mwaka mzima sadaka unaotoa kanisani na unapeleka hospitalini, ipi ni kubwa? Kwa mchungaji wako ni nani? Daktari ndio mchungaji wako. Kanisa lako linaitwaje? Hospitali ndio unakosali kule. Na Biblia inasema hivi, mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo mahali fedha yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo kama pesa zako nyingi zipo hospitalini, wewe na uhakika moyo wako upo kule. Ukikaa kidogo miezi mitatu lazima uumwe. Kwa nini? Moyo umeuacha hospitalini. Sio kama mnaelewa vizuri. Mnaelewa vizuri watu wa Mungu? Mnaelewa vizuri watu wa Mungu eh?
Amen.
Kwa hiyo utoke kwenye eneo hilo, utoke kwenye hilo kanisa lako na umsaliti mchungaji wako aitwaye daktari, weka dili na Mungu. Baba, umesema hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, nami sitapungukiwa na nini? Na kitu.